Mwenzenu mmoja anaishi mitaa hapo katikati hapo, lakini jirani yake ni Mkristo. Jirani yake ni Mkristo. Huyu jirani Mkristo huyu, kila akipika chakula anampelekea huyu jirani yake Muislamu. Alikuwa anaitwa Mama Mudi, anamwita Mama Mudi mwenye Mama Mudi, chakula hichi bana, anampelekea huyu Mama Mudi. Huyu hapokei chakula, anamwambia ame usinipe chakula. Siku hiyo akamuuliza, jamani Mama Mudi, mbona mimi kila nikikuleteaga chakula we hupokei, shida nini? Mama Mudi Muislamu akamwambia, nyinyi wenzetu nyie mna wasiwasi mnapopika kwenye vyungu vyenu hivyo, pengine mshapika nguruwe, mnapika tena wale huko, baadaye mnaletea na mie, naogopa. Alikasirika huyu jirani ambaye si Muislamu, akamwambia, yani wewe unasema mimi nakula nguruwe mimi? Akamwambia, mimi sili nguruwe, lakini wewe Muislamu ndio mnakula nguruwe, nyinyi Waislamu ndio mnakula. Angalia, yani mwanamke wa Kiislamu anapata challenge, anapata changamoto na mwanamke mwenzake jirani ambaye ni Mkristo ambaye si Muislamu. Anasema kwenye Biblia hakuna andiko hata moja sisi tule nini? Tule nguruwe, lakini nyinyi Waislamu mnakula nguruwe kwa mujibu wa Qur'an. Hii, yule Mama Mudi alishtuka, si nakula kama kula nguruwe nyinyi? Akamuuliza, unao msahafu wewe? Msahafu unao? Nani anauliza hivi? Mkristo amuuliza Muislamu, unao msahafu? Basi akasema ninao msahafu, ninao. Akamwambia kalete. Unaambiwa Mama Mudi anaingia chumbani kwake, anakwenda kuchukua msahafu. Msahafu umejaa mavumbi Waislamu, unaletwa pale nje, unapuputa mavumbi pa pa pa. Unajua kwa nini umejaa mavumbi? Hausomwi Qur'ani hii, watu hawaisomi. Akamwambia fungua sura ya pili. Yaani huyu ambaye sio Muislamu anamwambia jirani, fungua sura ya pili. Mama Mudi sura ya pili haijui. Akamfungulia kul a'udhu rabbin nas. Yeye alidhani ila alhamdu ndio ya mwanzo, ila alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Alidhani vipi? Ndio ya mwanzo, na hii kul a'udhu rabbin nas ndio. Akamwambia hiyo sio kabisa ndugu yangu. Sura ya pili ni ipi? Suratul Baqara, si ndio? Leo Wakristo wanasoma Qur'ani, wanawachallenge ndugu zetu. Akamwambia fungua. Akamwambia hii hapa, anatetemeka alivyoona kwamba kishamjia juu, anatetemeka Mama Mudi. Hii hapa. Akaambia fungua aya 173 mpaka aya anahitaja nani? Anahitaja huyu ambaye si Muislamu. Fungua aya namba 173, ikafunguliwa. Mwenyezi Mungu anasema bismillahir rahmanir rahim, innama harrama alaykumul maytata wad-dama wa lahmal khinzir wama uhilla bihi lighairi llah faman ittara ghayra baghin wala adin fala ithma alayhi inna Allaha ghafurur rahim. Anaambia aya hii, innama harrama alaykumul maitata, kwa hakika ni haramu nyinyi Waislamu na waumini kula mzoga, maiti hizi, mizoga hii. Leo ng'ombe kafa huko, basi utakuta mtu anamchukua anamweka kwenye bucha anatuzia. Tumeharamishwa. Unakwenda kwenye bucha, upande mmoja kachinjwa leo, upande mmoja kaonekana huko. Unakwenda kununua kuku sokoni, watu wameingia kwenye banda, wamekufa kufa, kawachinja, kawapanga kwenye meza, washachinjwa, kumbe mzoga. Innama harrama alaikumul maitata waddama wa lahma alkhinzir, ni haramu Islam msile wala msuziane mizoga na damu pia msinywe kabisa. Wa lahma alkhinzir, na nyama ya nguruwe msile.
Alipofika mpaka hapa, Mama Mudi kidogo akaingia moyo, akasema umeona dini yetu inakataza nini? Inakataza tusile maiti, mizoga, nguruwe. Kwa hivyo si kweli. Akamwambia Mama Mudi, tulia we, maliza maliza hii haya hii, we tulia tu, maliza mpaka mwisho hii. Anaambia tulia, maliza hii aya. Inasema faman isturra ghaira baghin wala adin, ambaye atapata dharura, Muislamu yoyote ambaye atapata dharura, kuna njaa, ameenda sehemu hakuna chakula, basi anaruhusiwa kula nguruwe, sawa. Tena asile kwa kutamani, ale kuvunja ile njaa tu. Mungu anasema fala ithma alaihi, hapati madhambi Muislamu aina huyo. Baadaye akamuuliza, nakuuliza swali Mahmudi, Muislamu na Mkristo nani anatakiwa kula nguruwe? Mahmudi katoa macho macho mberu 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 mberu, haisomi Qur'an, haisomi wala haitafasiri. Akamwambia, lakini hapa twatakiwa sisi Waislamu kula nguruwe kwenyewe mpaka upate nini? Upate dharura, kama kuna dharura. Akamwambia sawa, hiyo dharura ndio wepo, lakini anakula nani? Anakula nani? Muislamu. Wakati kishamwambia mimi sili chakula chako kwa sababu wewe unakula nini? Maskini, Qur'ani hatuisomi wala hatujui maana zake. Kwa hivyo leo watu ambao sio Waislamu wanasoma Qur'an ili kuleta changamoto.